Kuwapata, tumepata taarifa zao, na kwa sababu wadau wengi wanaokuja katika maeneo haya ni wafugaji, wakulima na wavuvi, basi tutapata na wasaa mzuri wa kuwatembelea. Tunafahamu tuna wiki ya antimicrobial resistance tarehe 18 mpaka 24 Novemba, lakini pia tutapanga ndani ya mpango kazi wetu kuwatembelea mara kwa mara katika maeneo yao, kuwapa elimu namna sahihi ya matumizi ya dawa, kwa sababu dawa zimekuwa zikitumika katika ufugaji, kuna eneo pressure, lakini pia wanatakiwa kufahamu kwamba matumizi hayo yana athari kubwa kwa jamii. Lakini pia dawa za mifugo, matumizi ya dawa za mifugo yanatakiwa kufahamika kwamba yanaweza yakaleta athari kwa mazao ya mifugo kama nyama, maziwa na mayai kama yakitumika vibaya, na vile vile wasipokuwa na tahadhari ya kutumia mazao hayo kabla ya kusubiri muda ambao unastahili baada ya kutumia dawa hizo.
Kuna changamoto yoyote ambazo mmepita kuendelea kabla ya kupata elimu hii?
Changamoto kwa kweli hatujapata changamoto yoyote, labda tu tunasema safari hii tumekuwa na maonyesho makubwa sana, watu wengi sana, lakini na sisi tumejipanga vizuri. Kama mlivyoona, tumekuja wataalamu wengi, wote waliokuja kwenye banda letu tumeweza kuwahudumia sawa sawa na kwa wakati.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.